Yeah, awoza. Ai, ni aje kama kawaida.
Wagwan wagwan kama kawa.
Cheers, eh. Hiyo ni ya mafans.
Mafans wetu pale, subscribers, tunaona mnazidi kukaa mazee, tunashukuru.
Kama kawaida wanaongezeka kila siku na tunashukuru, au sio?
Haya mazee, tunazidi kusema tunashukuru mazee, na sisi mastori kama kawa, tuko hapa kwa ajili yenu mazee.
Lazima story lazima tunawaletea. Lazima tu drop kila. Yeah, weekend yako manze imekuwa fiti even though imekuwa na mambo mob, ma accident nini.
Weekend imekuwa fiti mazee, iko na mambo mingi mazee, wana mambo iko mingi sana.
Yeah, otherwise, na pia hiyo weekend ndo kumekuwa na mambo tu kama hii kipindi yetu, kumekuwa na confession.
Ma confession watu pale TikTok bana, Instagram, IG kumewaka.
Wa? We, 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 we. Kuna dem fulani ni kama alitisha confession ama alipatiana confession pia. So dem ni IG, ni yeye alipatiana confession.
Oh, yule wa pale IG. Ni IG. Ni alipana confession.
Ati dem ameiva mrembo.
Akasema mimi am a traveler, niko kwa safari.
Yeye ako safarini.
Na hii safari siendi peke yangu.
Si na si ati ni ya Dubai ama sijui ati ama US.
Hii safari ya kwenda kulala 444.
Akasema lazima avutie watu kadhaa.
Ni ile safari unaendanga ukijua hii ni safari, nikienda hakuna kurudi.
Yaani dem manzee, dem alikuja pale akasema ako positive, si ndio?
Aka confess mazee.
By the anata jina ashajulikana, anaitwa Kimonto, something Kimonto, si ndio?
Hata ni Kimonto.
So by the hata amefanyiwa ma interviews kadhaa pale na channels different different.
Ametrend sana pale. Kadha kadha wa kadha pale.
So sijafuatilia venye ameambukiza watu, lakini amesema kuna venye watu hata but wengine sijui ni hadi knowingly mtu anaambiwa mi niko nayo na ako ready.
Yaani hatabui.
Eh, atambui.
Anaangalia tu sura anaona huwezi kuwa nayo.
Unajua hii mambo ya kupima na macho manzee, watu wanafaa wacheki
Anapima tu na macho hivi. I know, man. Wanaume kama huyo nasikia amepita na watu kama like 100 men.
kupima na macho almost, imagine manzee, hiyo ni namba kubwa manzee, na si fiti but
Na anasema anazidi. Lakini sio kitu inakuanga illegal bana. Si huyu mtu anafaa kushtakiwa pale.
huwa ni illegal. Unajua the thing ni ati ukiambukiza mtu kama unajua you can be sued.
Yeah. Hiyo ni crime.
Eh, hiyo ni crime by the way.
Hiyo ni crime.
Unaweza kuwa shtakiwa, so si kitu ya kuja pale ati uko proud of it.
Kwa sababu hii ni kitu tunajaribu kuzuilia na wewe una spread ya.
Unaona? Eh, na wewe una spread. So unless ulinfect mtu bila kujua, lakini kama unajua unaweza kuwa sued.
Ya, bila kujua. Yeah, unajua status zako na una spread tu, kuspread tu, una spread gospel.
Eh, then unaenda unaenda tu unafurahia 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 tu hapo mtu ati anapima na macho.
Kwa
Unaona si fiti pia.
Unaamka tu pale unaangalia kio yako unajiona uko sawa, unaenda tu kuchase wanaume pale mtaani.
Eh, ah. Lakini na pia mambo ya kupima na macho pia
Wanaume tuache mazi. Ni kubaya, ni kubad, ni kubad.
watu manze we, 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 we. Watu wa rapid, au sio?
Mazee.
Anyway, kama kawaida kwa confession yetu, kama pia sisi tuingie kwa yetu sasa, tuangalie wako wetu, au sio?
Ndio hivyo mazee, confession leo wako. Leta yetu. Wetu muhimu
Confession. Tuone wako wetu na yeye anasemaje.
kama kawa.
Aha. Aya, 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 hapa na kuna, acha nisome. Hapa kuna mzai fulani, jamaa fulani yani. Eh? Acha nisome venye amesema, anasema I cheated on my wife.
Ni chita.
Aha, aha. For her to forgive me. I took her to college. She is now cheating on me with several men. She failed me.
Na ni tit for tat.
In tit for tat. Hapa kuna jamaa wetu pia.
Na ikifika kwa wanaume, kwa wanawake inakuanga bad.
Yeah, ni mbaya ndivyo hata nasikia akisema. So hapa jamaa wetu kama kawaida alijipata akona kampango. Kampango pia waka akona main, akona na sahani main, lakini akona
Umeset pale kado. Na kuna ile ingine anaenda kuoja tu kidogo kidogo pole pole.
kuonja tu pale kidogo kidogo. So
Lakini ile ya kado si ndio inaojwa sana.
probably unajua so ikabidi saa unfortunately akapatikana na wife juu huyo ni wife saa main, sawa.
Probably. Yaani ni kama ndio inaonjwa sana. Akajulikana.
Saa venye huyu wife alimjua ni kama akamwambia ndo nikuforgive
Okay, ni sawa, mimi nitakusamehe. Umekosea.
umekosea, nitakusamehea lakini na condition moja,
Mimi nitakusamehea. Take me to school.
take me to school. Definitely si ati ni high school demu huyo wife alikuwa anataka kupelekwa ni either college ama university, unaona campus pale.
Nkore ama university pale, campus pale.
Jamaa ikabidi ni kumaanisha ako na pesa, si ndio?
Akajitahidi
Akajitahidi pale pale nini kidogo enrollment manzi, enrollment ikafanyika pale juu kama anataka pia kusecure kitu lazima ajitume.
kusimama na hii ngoli, kuficha yani. Na mwanaume anaweza fanya kila kitu.
Kuficha ngori pale.
Akapeleka manzi wake ama wife yake pale shule. Kidogo kidogo wife akiendelea pale pale, akapata ma new catch shule. Akaanza pia yeye kufanya nini? Kucheat.
Kwa mind pale akijua pia wewe ulinifanyia.
Therefore ni ka revenge, na hata revenge na ameharibu covenant yenye walikuwa nayo juu yeye, yes, alimpata mzae akicheat, si ndio?
Hiyo ni revenge. Na akamsamehea
Na akamsamehea with condition ya apelekwe shule, na amepelekwa.
na akapeleka. Sasa kufika hapa tena ameanza na yeye.
Therefore amecheat sasa. Huyu wife sana anatakaje?
Sasa hiyo imeisha hiyo.
Saa hiyo kitu mbona
Kwa sababu sidhani mwanaume atamsamehea mimi.
saa mzae pia by the ako confused somehow juu the reason pia unaona hata the reason pia alimpeleka shule kumaanisha kutaka kumlose, unaona? Sasa unfortunately dem ameenda pale pale.
Alimpenda. Dem na yeye ameingia tu pale pale.
So huyu mzae anafaa pia yeye amfanyie nini ndo amsamehe labda, ama hii saa situation ikoje juu huyu dem kitu ya kwanza
Unless sasa pale mimi, cause mi chenye najua ukiona dem amedecide tu yani liwe na liwe. Yani ametoka tu. Yani akiamua ukiona tu, kwa sababu mi venye naamini dem akiamua tu yani akicheat anakuanga like
akitoka ni hivyo, ni kumaanisha akicheat, hiyo kitu aliipanga from the beginning, si ya siku moja.
si ati ni kitu amnaamkia tu.
Ndipo naona by the way,
Hata pale ni kumaanisha penye aliambiwa mimi nitakusamehea na nikufanyie kila kitu chenye unahitaji kwenda shule nini.
alikuwa anajua kitu anafanya, alikuwa tu anajua wewe mjinga wewe.
Alikuwa anajua. Alikuwa anajua tu, yes. Kwani nafikiria mimi ni mjinga, mimi nitakusamehea alafu nikae tu hapa. Makaenda akapatana na type zake pale.
Juu unajua madem, eh? Madem okay, wanaume mtu unajua wanaume wanaweza cheat, si ndio? Lakini warudi pale pale, lakini huwa ni ngumu like madem kucheat.
Mdem. Yeah.
Dem akicheat huanga si akicheat huwa ni kaa hiyo kitu alishaamua kitambo, unaona?
Ni ngumu. Na akiamua anakuanga ashapanga.
Alinakuanga si ati ni kitu amefanya hiyo siku.
Kitu amekuwa anaangalia, anaangalia, anaangalia.
Ehe.
Anaona ikifika time yangu na wewe mjamaa utaregret.
Ah, ndo utajua. Therefore unaona hii siku tu aliambiwa tu ati nitakusamehea with some conditions. Hapo ndo jamaa angetumia hapa.
Na pia angechangamka, yani unanisamehea aje yani?
Hapo ndo hapo ati after nimekufanyia hivi kuna blackmail. Hii ni blackmail ati nifanyie hivi ndo niku
Nikufanyie hivi.
hiyo si ni blackmail, eh?
Nikufanyie hivi ndio nikusamee.
Ndo eh. Unafaa unisamehe kama unataka kunisamehea, unaona?
Si unisamee tu tuishi venye tulikuwa tunaishi.
So huu mwanaume akaambiwa na jamaa arekebisha.
Na jamaa rekebisha.
By the way, juu ni wanaume, mwanaume anaweza cheat but si kumaanisha anapenda mwenye amecheat naye. Unaona?
Sikumaanisha hivyo. Ni temptations zingine pale shaitani na yeye.
Eh, mwanaume anaweza cheat manze, hiyo kwa hivyo sijui ni nature ama whatever, but mwanaume anaweza cheat alafu si ati anapenda huyo jamaa. That's why unaonanga wanaume unaweza pata alikuwa ana cheat, eh,
Ni ile tamaa tu, unafika pale tu hata unajiuliza nini nilikuwa nimeendea.
alafu anapatwa na alafu so anaweza patwa na wife, anarukanga huyo dem. We, sikujui wewe, hebu wa, ati tulikuwa na wewe wapi?
Sana zaidi. Sikujui
Hapana. Lakini dem ikifika wakati wake amekucheat, eh bro,
anakuanga ameamua yani. Hata anakuanga amemalizana na wewe tu yani.
hata usijitetee hapo hapo, wewe achana na huo mtu.
Hata inakuwa ngumu sana I think ndio maana huyu jamaa ameandika hii confession kwa sababu kwake inakuwa ngumu sana kumsamehea.
Akiishi na wewe hata kuwa ataishi.
Yes, ni kweli nilikosea na ukanisamehea. Lakini mbona wewe ufanye hivyo?
Na alafu wanaume hatusameheangi, si ndio au sio?
Ni ngumu. Kwanza ikifika mahali ati wewe unanichezea mimi,
Eh, ati juu nilikuchezea, si ndio?
ni ngumu.
Hiyo nayo kwa hiyo okay, labda inaweza kuwa ni ngumu.
Ni ngumu. Okay, naweza samehea but ni ngumu.
Like chances huwa ndogo. Unlike like wanawake wenyewe, wao husamehea sana.
Yeah. Kwa wanaume ni rare sana.
Kwa wanaume huwa ni ngumu, lakini wanaume ndo manze.
Tunamalizana hapo hapo.
So udem, yes, hata kama alichitiwa, hiyo ni ngori alifanya juu. Unajua siku hizi ubaya wa hizi mambo tuna. Unakumbuka jamani nilikwambia na hii mambo ndo pia inaleta hizi vitu tunasikia mingi mingi pia.
Akaamua kwenda kurevenge pale. Yeah, ma cases sina haja.
Unajua, alafu kuna watu wanasemanga kurevenge ndo mbaya, mwenye ana revenge.
Ndio hiyo sasa ndio crime.
Juu mimi nimekosea, usinikosee ku make it look good on your side.
Afadhali niambie mimi sitakusamehea na yangu na wewe imefika mwisho.
Mwanze kudeal now from there. Aha.
Toka nenda.
Ah.
Niache. Sasa ukienda tena nilikuumiza na wewe umeamua kuniumiza, haiwezi make.
Juu
Kwa sababu pia mimi nitafika pahali tena na mimi niseme wenye ulifeel acha na mimi niende. Yaani tuishi hivyo yani. Na sikusamea naenda, na kusamea naenda.
Alafu kitu ingine yenye tunasema, wewe kama mwanaume Usiwahi peleka dem shule.
Aje sasa.
Wewe ni mzazi wake.
Mimi nitakuja nikutolee mahali. Unless tutaenda pale tukate ile mahali wazazi wakitisha hii, niwaambie mimi nilitoa shule hii. Hiyo itakuwa sawa.
Hiyo itakuwa sawa. Lakini hizi zingine zenye wewe una hustle,
Chukua mtoto, mweke kwa nyumba, we mlishe, mbaie mavazi.
We si baba yake, baba yake, mama yake huko.
Lakini ikifika mambo ni masomo, you are mzazi wako. Na usikuje kwangu ukiexpect ati mimi ndio nitakupeleka the next level of your academic careers.
Enda umalizane, enda kwenu kwanza umalize basi.
We kwanza kama una feel, unajua hata kuna wengine wanakujanga anakwambia mimi yes sikuwa nimemaliza. Tumeoana na tuko sawa, tumepata watoto.
Na ikuwa sawa.
After amelea mtoto ndio unasikia mimi niko nataka kurudi shule.
Anasema ati sikuwa nimema.
Ni sawa.
Tafuta pesa uende.
Tafuta pesa rudi.
Si ndio? Ama itisha kwenu.
Lakini mimi usinitegemee mimi.
Hii mambo ya mwanaume achana nazo.
Hata kama niko na pesa kiasi gani, we deal na hizo ni issue zako. Hizo ni issue zako.
Yeah.
Wacha mimi ning'ang'ane na kujenga familia, kuwalisha, nini mavazi, nini kila kitu mahitaji. Lakini ikifika ni academic, mambo sijui na nini, hiyo ni ya wazazi.
Hiyo ni ya wazazi.
Kazi ya wazazi ibaki kuwa ya wazazi.
Si ya mwanaume, ni ya wazazi. Ya ibaki ya mwanaume.
Kazi ya mwanaume wacha ibaki kuwa ya mwanaume.
Kitu kaa hiyo eh.
Kitu kama hiyo ita avoid vitu mingi.
Juu by the way ita avoid vitu mingi juu. Unaona kama huyu alipelekwa shule, akaenda sasa kucheat na watu wenye wako shule, sawa?
Kwa sababu of course kama hapa ni Kore, hawatakuwa naonana time.
Sawa unaona? Ah. Ah.
Udem ako busy na masomo pale.
Na anapatana patana na majamaa wengine huko.
Na hata kama unajua umefanya decision unaenda kuolewa, hii masomo mingi si you deal, okay, sikatai unaweza kuwa pale time inasonga, si ndio?
Ehe.
Una miaka yako ya kuolewa imefika.
Aha.
Of course unafaa uproceed na masomo yako.
Yeah.
Lakini jaribu, yani kuna zile courses zingine si lazima ati uko firm na mwanaume wako.
Ujaribu kubalance. Aha. Yeah.
Sababu hii ndio kitu inaleta hii maisha yote.
Shida zingine. Alafu kuna vitu tunaweza avoid. Nakumbuka ule jamaa nilikwambia nilipatana naye, alikuwa na trend kwa Twitter, nilipata pale amejihang eh.
Yeah.
Unakumbuka?
Yeah.
Ametrend kwa Twitter juzi.
Ametrend sana.
Ule jamaa alikuwa sijui anaitwa Kip
Last week kaa yote. Kosgei pale.
Kosgei, si unaona?
Joseph.
Ule msee nilipata ameandika kitabu inatoshana hivi. Unaona? Na pia yeye the same same thing ameandika hapo.
Yaani yale mashine zake zote ameandika tu hapo.
Hata yeye alipeleka, imagine, okay, yeye kitu ya kwanza alikosea, akaimpregnate huyu dem.
Yeah.
Huyu dem akafukuzwa kwao. Sawa?
Akakataliwa na wazazi. Mwambie sisi tulikulipia masomo, uende usome, umetuletea mtoto.
Lakini yeye akaona juu aha. Sasa huyu jamaa akaona juu ni mimi nimekukosea, wacha nami sacrifice nikupeleke shule.
Wacha ni sacrifice. Kila kitu akauza, kila kitu, kila kitu.
Akauza nini nini nini, akapeleka huyu dem na akabaki na mtoto aende amalize shule.
Yaani akabaki nothing. Ndio demu aende wapi? Shule.
Sasa dem venye alienda akamaliza shule, dem akaenda kuhanya, unaona? Sasa huyu jamaa ni kama akapatana na wanaume.
Akaenda huko akapatana na wanaume sasa.
Sasa huyu jamaa enda sasa.
Yaani ni kama mimi nakufungulia njia, ni sawa enda.
Sasa huyu jamaa, the reason I think tena alikuwa ni girlfriend wake wa kwanza, unaona? So jamaa akawa devastated, akapata ma stress, amekuwa akiandika hii kitabu kutoka 2006.
Yaani ni kitu imekuwa ikimkula kwa akili pale.
Ah, si 2006, 2016. So huyu jamaa kujafanya kitu alifanya pale, like alikuwa amepitia mengi.
Amefika mwisho yani.
Okay, hatuwezi support hiyo mambo ya kuua.
Ati ya kwa suicide yani.
Na that's why tunasema unaona huyu jamaa hata yeye kitu alikosea, usipeleke shule. The same thing tunasema usipeleke shule.
Kwa sababu unajua hii kitu kupeleka mtu shule of course ni utagharamia.
Utagharamia.
Utagharamia kwa sababu fees iko juu sahi.
Yeah. Pesa.
Mahitaji yote pale shuleni, as long as nimekupeleka shule, siwezi kupeleka shule ati ukurange nini oh.
Hostel. Ati
Alafu mimi nikulipie fees, alafu chakula ni mamako na ni kama ni mimi nimekulipia, it seems like lazima nigharamie kila kitu.
ni mimi. Kila kitu. Unaona? Hostel, chakula, fees.
Na nitaenda to an extent that hata naweza uza vitu za nyumba ndio usome.
We make sure huyo mtu anasoma. Kwa hivyo wanaume either
Na ile kitu nayo umeenda kufanya kule shule ni kutafuta wanaume wengine
so but ni either mwanaume uchoose kuwa baba ya huyo wife yako ama mwanaume wake.
ama mwanaume eh?
Si ndio?
Na sana sana kama ikifika ni kwa masomo, achia baba yake mama yake.
Si ni simple like that? Yeah, the thing ni achia wazazi majukumu yao.
Okay, anaweza kuwa hana usaidizi mwingine, unaweza simama na goli kidogo tu, lakini si ati ujifinye to a time that huyu demu akifika pahali ya kukosea utakumbuka yale yote ulifanya.
The thing pia ni hiyo nimekumbuka ni okay, unaweza fanya hivyo lakini uki-expect, ukiwa in your mind unajua anaweza fanya hivi pia, una expect the outcomes such that si ati umeona ati umesomesha demu yako pale, ameenda akamarika pale, uko zile za wewe unaenda kumdunga visu za nini?
Unaweza ukuwe ready kwa kila kitu. Oh, na mimi una jam nini? Kwa una expect kwa sababu hapa umemfungulia njia.
Achana si wewe we Ameenda class ingine.
Pale kwa shule atapatana na wanaume, ameenda class ingine.
Wewe unabaki hapo.
Labda hata wewe hukusoma.
Wewe unabaki hapo.
Ulifika form 4 pale.
Wewe baki form 4 yako. Yeye ameenda class.
Na unatoa pesa upeleke how? Wanaume how?
Expect that.
How?
So ufanye kitu kama unajua the outcomes. Si ndio?
Ukuwe ready yani.
Uwe ready ufala tuache.
Ujue huyu mtu, mimi nilifika form 4. Huyu mtu amesoma zaidi yangu.
Yangu.
Anaweza patana na mtu class yake.
Class yake, wewe si class yake.
Mimi si class. Mimi ni form 4 river, mimi nimekatalia pale na nikasema wacha nitafute hela. Na hii hela sasa ndio hii anakujia.
Ndio anakujia. Na unampatia.
Nimpeleke shule. Aenda kasome kucheat zaidi.
Expect.
Ni noma.
Mwambie bye.
So kama kazi ni ya mzazi, Na wewe msichana usikuje kwangu kuniletea gharama za masomo yako.
Achia mzazi. Hata wewe itisha mzazi wako.
Tafadhali deal na baba yako.
Ah,
Yes, niambie babangu ameshindwa kulipa 3K. Nitakusupport kidogo. Lakini si ati oh, nataka kufanya hii course, umeandika pale kila kitu, fee structure umeniletea.
Kusupport. Kila kitu.
I'm not your father, man. Mi si babako.
Yeah, you should check that, man.
Mi ni bwanako. Na kazi ya bwanako ni kukuchunga wewe, kuchunga huyo mtoto. Mi sasa nikufunze na nifunze huyo mtoto wewe.
Familia. Bana, by the way. That's why tunasema hiyo ni makosa. Unafunza mtoto na wife aje.
Na wife.
Na mawife huwa wanafunza mabwana zao, by the way.
Na ile kitu iko ni ati hawata appreciate.
Si ataenda apate class yake kama kawaida.
Na kutoke.
Si ndio hiyo? So ujinga ni both sides. Iache watu waache, si ndio? Lakini hiyo ni za wazazi.
Tuache kazi za mafadha in law.
Kwa hivyo, but hiyo ni maoni yetu. Unajua kama kawaida hatuna
Maoni yetu. Tunanyenyekea sisi hapa. Hatuna noma na mtu.
Wacha tusikie.
Hatujaguza, hatujataja mtu.
Wacha tusikie maoni yenu
So kama pia uko na maoni yako tofauti na sisi, kama kawa tunasemanga hivyo sasa.
Hapo hivyo. Au sio? Next time, eh?
Subscribe hapo hivyo, comment, share, kila kitu hapo.